Nzuri, lakini si ruhusa kukoga, wale wako uje ukoge, labda uwe mgeni. Imamu analipwa, kutiwa nguvu, muadhini, msafishaji, msikiti unapigwa pasi, lakini huo ni mkakati. Tumefahamiana. Kwetu mchanga mtupu, hata ule wa kujitolea hana muda. Kwa hiyo tubadilike. Mbona sisi Waislamu tukiwa na mkakati mambo yetu tunafanya wenyewe? Tunafanya. Lakini ikiwa pengine ndani ya kapu mna 1000, taisha haribika 6,000 au 10 ya matungi mengine, itapatikana wapi? Tafika wakati mumdhanie imamu au mshika fedha na kula, kumbe hamna lolote, mnamuonea tu. Kwa hiyo tubadilike, mnasema pepo hii, lakini ndo inahitaji utendaji. Sawa. Hadithi ya tatu kuhusiana na uzuri wa uso wa hurul aini. Na kwa hali hii ndo haki yake, kama utakavyokuja kuona wake zetu wa duniani wanapotuudhi walaaniwe. Tumefahamiana, walaaniwe, waapizwe, tutaona huko mbele. Haya, hadithi ya tatu, an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, kala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake. Inna rajula, hakika mwanamme, hii itarefuka zaidi na daraja lake tutaliona. Inna rajula, hakika mwanamme, la yattakiu fil jannati, ataegemea peponi 70 sana, kwa muda wa miaka 70, kabla an yatahawala, kabla hajageuka upande mwingine. Thumma yatihi imraatuhu, kisha atamjilia mke wake kwa nyuma. Fatadribu ala mankibaihi, atapiga juu ya mabega yake mawili, atashtuka. Fayandhuru wajhahu, fayandhuru wajhahu, na hii ni bidhammi, vitabu tulivyochukua vingine vina marekebisho havijanini kisheria ni nidhamu. Fayandhuru wajhuhu, utaangalia uso wake yule mwanamme, fi khaddiha, kwenye shavu lake, asfa min almirati, likiwa ni safi kuliko kioo. Wa inna adna lu'lu'atin alaiha, na hakika lulu ndogo kwenye hiyo pepo, tudhi'u ma baina almashriqi walmaghribi, ni ile itakayoweza kwa sasa, kama italetwa hapa lulu ya peponi, ni ile itakayokuwa inatoa mwanga kati ya mashariki na magharibi. Fatusallimu alaihi, yule mkewe yule aliyekuja kwa nyuma akampiga ikofi cha mabegani huku, fatusallimu alaihi, atamsalimia yule mumewe, kasahau kabisa. Qala, akasema Mtume, fayaruddu salama, yule mume atarejesha salamu, yule mwanamme atarejesha nini? Salamu. Wayasaluha man anti, atamuuliza we ni nani, mbona mpya sijakujua? Watakulu, watasema yule mwanamke mzuri, ana minal mazid, mimi ni katika nini? Zile ziada alizosema Mungu, waladaina mazide, nyongeza mie. Mie ni nini? Nyongeza. Tumefahamiana? Sasa na kukuwa umeoa mke mathalani, kimfano umetulizana, umesahau, akaja mwanamke mwingine mzuri akakwambia mimi nyongeza, usi utafurahi, umepata mzuri mwingine. Kwa hiyo Atamwambia ana min almazidi, mimi ni katika nyongeza. Wa innahu, na hakika hali ilivyo, haitafsiriwi hakika yeye, ni lugha hiyo, dhamiru sha'ni. Wa innahu, na hakika hali ilivyo, la yakunu alaiha 70 thauba, itakuwa juu ya mwanamke huyo kuna nguo 70. Tumefahamiana eh? Ile nguo aliyovaa ina nguo 70. Adenaha, nguo ya chini yake, kwamba ile duni kama ndo haina thamani iwe ni hiyo. Mithlu Nu'mani min Tuba, ni mfano wa Nu'man kutoka katika mti Tuba. Mengine hatuyajui haya kwa sababu hatujayaona. Mithlu Nu'mani min Tuba, ni mfano wa Nu'man kutoka katika mti ule wa peponi unaoitwa Tuba, ambao utakuwa una vivuli virefu, matunda makubwa. Fayamfudhuha basaruhu, litapita sasa kwa mwanamke huyo jicho lake kumwangalia alipohakikishiwa kumbe ni wa kwake. Hatta yara mukha saqiha, mpaka ataona ule ubongo wa muundi wake, kama tulivyoona nyuma huko na tutaona mbele. Min warai dhalika, kwa nyuma ya hapo, anang'ara kama kioo kila anapomwangalia. Wa inna alaiha min tijani, na atakuwa juu ya mwanamke yule ana kitu tijani, kile lile pambo la juu lile wanavaa sana, sijui Wahindi au nani wale, mshalijua liko vipi? Au angalii mtandao, lile pambo lile linalo nini likazunguka humu eh? Haya tena vyovyote mtalijua nyie huko, lakini ndo hilo. Wa inna alaiha min atijani, na juu yake atakuwa na tijani, pambo lile la kuvika safi kabisa. Inna adna lu'lu'atin alaiha, hakika lulu ile iliyokuwa ni ndogo kwenye pepo, la tudhi'u ma baina almashriqi wal maghribi. Na hili analirejea tena Mtume kwamba nini itakuwa ni ile itakayotoa mwangaza kati ya mashariki na magharibi. Hii ni riwaya ya Ibn Hibban tuliyopita kwenye namba 2. Nini namba 1 ilikuwa ni riwaya ya Ahmad ibn Hanbal, isipokuwa hii riwaya ya Ibn Hibban ambayo imekuja na ziada, hii hadithi isnadi yake ni dhaifu. Tukisema hadithi dhaifu ifahamike, huwa ni hadithi ambayo ina masharti matatu ya kukubalika, kwamba wanazuoni hawakuipa nguvu ya sahihi wala hasan. Hadithi sahihi huwa ina masharti matano ya kukubalika, iko chini ya Qur'ani nguvu zake. Hadithi hasan iko chini kidogo ya hadithi sahihi, lakini zote unaweza ukatolea hoja. Hadithi ikiambiwa ni dhaifu haina nguvu ya kutolea hoja, lakini inatakiwa uifanyie kazi na ilichokieleza kama cha kushajiisha, cha kukataza, ukatazike, ushajiishike, kwa sababu udhaifu wa hadithi haukuja kutoka kwa Mtume. Yeye alichokisema kishakisema, lakini kwa sababu tu nimekipokea mimi au wewe mtu dhaifu, hiki hiki angelikipokea mwingine ingeliambiwa sahihi au hasan, lakini kwa sababu mimi nina kasoro zinazojulikanwa itashushwa daraja. Tumefahamiana eh? Lakini huenda ile iliyoambiwa ni dhaifu ikawa ndiyo yenye nguvu kuliko iliyoambiwa sahihi, kwa sababu sahihi hakusema Mtume ndo sahihi, kasema mtu. Naye aliuliza kwani mtu fulani yukoje? Akaambiwa yuko hivi. Kama kamuuliza mtu asiyemjua vizuri, je? Kwa hiyo yeye ataangalia kwa mtu huyu aliyepokea hadithi hii, hii hadithi itakuwa daraja lake ni kadha. Hadithi zina madaraja eh? Kuna sahihi, Tena kuna sahihi lidhatihi lighairihi, hasanun lidhatihi lighairihi, kuna dhaifu, kuna dhaifu njida, kuna muallaqu, muallalu. Tumefahamiana, zina vigao mutawatir, ahadi, ni somo maalum. Na hili tulikusudia kulibainisha kwamba hadithi zilizotumika humu karibu zote ni sahihi, na iliyokuwa imeshuka kidogo daraja lake basi tutaibainisha kama hivyo. Zaidi ukiitaka vitabu tulivyoashiria kwenye nukuu zetu viko huko mwisho wa kitabu. Mwisho tunamalizia litapita jicho lake baada ya kuhakikishiwa kwamba mimi ni wako, jicho lake litapita tena kumwangalia. Tumefahamiana eh? Jamalu uyuni huril aini, uzuri wa mahurul aini. Tunamalizia kwa leo hii uzuri wa mahuru alaini. Haya, tumeliacha neno eh? Jamalu uyuni huril aini, uzuri wa macho ya mahurul aini. Tumefahamiana eh? Tunakwenda padogo padogo mpaka kope huko zitasifiwa eh? Ni za aina gani? Haya, qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wazawajnahum, na tutawaozesha hao watu wa peponi, bihurin ainin mahurul aini, yani wanawake wasafi wa macho kama itakavyofafanuliwa. Wazawajnahum, na tutawaozesha hao watu wa peponi, bihurin ainin, wanawake wasafi wa macho. Walhaurau, na ile haurau, tukisema mwanamke haurau anaita sifatun mushabbaha, hiya allati, huyo ni mwanamke ambaye fi ainiha kuhulun, kwenye macho yake munawanja, wa malaha, na uzuri, wa malaha, wa malahatun, na uzuri, wa husnun, na uzuri wa mwili, wa bahau, na mng'aro. Huyu huitwa kilugha haurau, mwanamke ambaye haurau ni mwanamke ambaye kwenye macho yake munawanja, halafu muna kwenye macho yake munawanja, wa malahatun, na uzuri, zote maana zake za wa malahatun, na uzuri, tumefahamiana eh? Wa muonekano ule, wa husnun, na uzuri wa kiwiliwili, wa bahau, na mng'aro wa kiwiliwili chake, ndo anaitwa haurau kilugha. Walinu, na ile inu maana yake tunaposema hurul ain, alinu maana yake hasanul ayuni, ni mwanamke mzuri wa macho, wa dhakhamiha, na ukubwa wake, wa dhakhamiha, na ukubwa wake. Mwanamke mzuri tumefahamiana, pia ni yule mwenye macho makubwa makubwa, au mnasema wenyewe wanajijua uso mpana na macho nini? Na kama mwanamke hana uso mpana hujisikia hakuumbwa yeye, hakuumbika. Huwa anaoneana choyo wale, hasa ukiweza. Umefahamiana? Takuwa mmoja ana macho hayo mapana yenye weupe mwingi, basi huyu mwingine huku atakuwa anaumwa maumivu yasiyoisha. Tumefahamiana? Na utashika adabu yako. Tumefahamiana? Wal'inu, na ile inu maana yake natafsiriwa bihuri laini, na kwanza tumeanzia alhaurau. Kilugha neno haurau maana yake ni mwanamke ambaye macho yake yanawanja, tumefahamiana, mazuri, lakini kwa upande wa mwili ni mzuri, anang'ara. Wal'inu, na ile inu maana yake hasanul a'yuni, ni wazuri wa macho, wa dhakhamiha, na ukubwa wake. Wa husnul aini fil untha, na uzuri wa jicho kwa mwanamke, min adhamil adilla, ni miongoni mwa dalili kubwa zaidi, ala husniha, juu ya uzuri wake wa mwili, wa jamaliha, na uzuri wake kikupambika. Huyo ndio mwanamke safi. Tumefahamiana eh? Ni mwanamke safi, yani mzuri, ni mwanamke mwenye macho makubwa. Tumefahamiana. Hii ni kielelezo kikubwa cha mwanamke kuwa ni mzuri, halafu na mwili wake. Wa husnu laini, na uzuri wa jicho, fil untha, kwa mwanamke, min a'dhami adilla, ni miongoni mwa dalili kubwa, ala husniha wa jamaliha, kwamba mwanamke mzuri kwanza macho. Tumefahamiana eh? Kwanza nini? Macho yote tisa, yakiwa yana wekundu kama ya kwangu, kapoteza sifa. Jitahidi wanja tu, lakini kapo sifa hanayo, hakubahatika. Lakini mwanamke mzuri hata akiamka kamwamshe sasa, jicho lake jeupe, tumefahamiana, halina wekundu wekundu. Kwa hapa tustahamili tu, mnasemaje? Kwa sababu mifano ipo, lakini yawezekana sote hapa ikawa hata mmoja hatunaye, au mnasema yawezekana ikawa ndo wao wa kawaida wa kuchoma muhindi, hutambui kwamba ndio uko kwenye chips au wapi, macho ndo mekundu mekundu tu. Kwa hiyo tustahamili, tuwatafute hao, inshallah Mungu atatupa. Lakini uzuri wa mwanamke kwanza ni macho yote tisa. Tumefahamia ne? Haya, walinu, na neno inu tunalirejea tena, jamu ainaa ni wingi wa neno ainaa. Ainaa ni umoja, ainu ni wingi. Kwa hiyo tunaposema bihurin aini, wanawake wasafi wa nini? Wa macho, kwamba ainu iko kwenye jam'i na mufradi yake, yani umoja wake ni ainaa. Wa hiya almar'atu alwasi'atu alainu, na huyo ni mwanamke mwenye macho mapana, maashiddati sawadiha, pamoja na weusi mwingi. Tumefahamiana eh? Pamoja na weusi mwingi, macho yake ni mapana, lakini viini vyake ni vyeusi. Wasafai bayadhiha, na usafi wa weupe wake. Tumefahamiana? Jicho lake kiini cheusi ni cheusi, cheupe ni cheupe. Watuli ahadabiha, na kope zake kuwa ni nini? Refu, lakini zisiwe za kuunda, huko sio za kuunda. Tumefahamiana? Watuli ahadabiha, na wanawake wanautafuta uzuri huu wa peponi. Sijui wameambiwa na nani kwamba kope refu ndio zinamweka vizuri. Tumefahamiana? Kwanza tunakubaliana kope refu ni nzuri kwa mwanamke, basi ziko huko. Haya ya huko ni haramu kuyavaa. Tumefahamiana? Lakini wasawadiha, refu lakini nyeusi na weusi wake, ndo walivyo wanawake wa peponi. Macho yao safi makubwa, kope zao refu, tumefahamiana, nyeusi.
Waqala Allahu ta'ala wa hurun ainun, na mahurul aini wa peponi, ka amthali lu'lu'il maknun, watakuwa ni kama lulu iliyohifadhiwa haijapata taka, kama lulu iliyohifadhiwa safi kabisa. Jazaan, na hao yatakuwa ni malipo, bima kanu yaamaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya hapa duniani, ndo watalipwa wanawake hao kwa ajili ya kustareheshwa. Mwanamke atastareheshwa kupitia mumewe, na mume atatosheleza kwa wote, lakini na mwanamme atastareheshwa kwa kupewa wanawake, na wote atatosheleza kwao. Waqala Allahu Taala, na amesema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa indahum, na mbele yao wale wanawake wa peponi, wa indahum, na mbele yao wale wanaume wa peponi, wa indahum, na mbele yao kasiratu tarfiinun, watapewa wanawake wasafi wa macho. Tumefahamiana ambao macho yao ni ya kuinama, wanakaa kiadab na mume wao. Na mbele yao wale watu wa peponi, kasiratu tarfiinun, watapewa wanawake wasafi wa macho ambao ndo wamezuiliwa kule kwenye mahema hawatoki. Kaannahunna baydhun maknun, kama kwamba ni yai lililohifadhiwa la mbuni lile jeupe. Tumefahamiana. Mungu anawasifu, na ukiona fundi anasifu hichi kitu ni kizuri na si muongo, basi hicho kitu kizuri. Kwa hiyo Mungu yeye ni mkweli na ndiye aliyeumba, ndiye anayesifu, na hakuna mkweli kuliko Mungu. Waman asdaqu minallahi qila. Mwisho waqala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fihinna, ndani ya hizo pepo, khairatun hisanun, muna wanawake wazuri, wameitwa majina mengi hawa. Tumefahamiana eh? Na hii ni dalili ya utukufu na thamani ya kitu kuwa na majina mengi. Fihinna khairatun hisanun, ndani ya pepo mna wanawake wazuri. Fabiayi alai, basi ni ipi katika neema rabbikuma, za Mola wenu nyinyi watu na majini, tukadhibani, munaikadhibisha kwamba hiyo siyo neema. Hurun maksuratun fil khiyami, ndani ya pepo kuna wanawake wasafi waliozuiliwa kwenye mahema. Tumefahamiana eh? Mna wanawake safi wa nini? Wa macho, waliozuiliwa kwenye mahema, hawatoki. Tumefahamiana eh? Wao wanasubiri tu, kuna siku waambiwe leo ndio ile siku ya siku, hayawi hayawi. Tumefahamiana eh? Waume wanakuja. Kwa hiyo kwa upande huu tutaweka hapa ili tumalizie huko kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin.